Huyu mimi ni mama yangu mzazi, hawezi kunitakia mabaya hata siku moja. Na kama kweli angekuwa anipendi, angeshaniua toka mimba yangu ikiwa changa. Naomba ubaki kwenye nafasi yako kama mama yangu mkubwa. Bas. Siku nyingine sitaongea kama hivi. Utatoka kwenye nyumba yangu. Utatoka mama. Utaondoka mama.
Kwa hili tukio ambalo mama mkubwa ameweza kukutana nalo kisha akapata hasira kuweza kuondoka kwa hasira hapo, basi hili tukio linakwenda kusababisha mama mkubwa wa Kelvin aweze kuondoka hapo, kitu ambacho kitasababisha Kelvin aweze kudhulika kama tunavyofahamu ukweli wote. Unahisi ni nini kifanyike hapa? Basi naomba nikukaribishe na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee pa kuweza kupata uchambuzi, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kufika hapa, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao unapenda kazi za Kelvin, basi hakikisha ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Kama kweli unapenda na kufurahia kazi hizi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Nikuombe uweze kubonyeza neno subscribe. Kisha baada ya kubonyeza neno subscribe, niweze kukualika tuweze kutazama uchambuzi wa matukio kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, pia tukiwa nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache na mengi zaidi ambayo yapo hapo. Kwanza kabisa, kwa kuanza moja kwa moja, tukianzia katika tukio hilo ambalo limeweza kutokea. Kitu cha kwanza, kuna vitu vya kunoti hapo. Kitu cha kwanza hapa, ukijaribu kutazama ni jinsi gani ambavyo Kelvin alivyokuwa akizungumza. Kiukweli kiuhalisia amezungumza vitu ambavyo vinachoma na vinaumiza, na mbaya zaidi yule mama yake anazidi kuchomeka, yani anazidi kuongeza makaa ya mawe kumchoma mama mkubwa, hasa kwa kumwambia kwamba anampandikiza Kelvin vitu vibaya kwa mama yake mzazi. Lakini pia Kelvin amezungumza kitu ambacho kipo against, yani kiko negative na uhalisia. Ndio maana ukijaribu kutazama ni kwamba mama yake na mkubwa aliweza kumwambia mamake na Kelvin kwamba muogope Mungu kwa maneno unawataja. Kitu alichokisema Kelvin, alimwambia kwamba mama mkubwa, mama yangu hawezi akanitakia mabaya. Angekuwa ananitakia mabaya basi angeweza kuniua kipindi ningali nipo mchanga, angeweza hata kutoa mimba yangu. Lakini hajui kwamba yapi yaliyopo nyuma ya pazia, hajui kabisa, hafahamu. Kwa hivyo haya yote ni sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mama mkubwa aweze kupata hasira na kuweza kuondoka. Lakini kumbuka, nikwambie tu kwa wale ambao wapenzi na wafuatiliaji, kwa kuwa lengo langu ni kuweza kufahamisha juu ya kile ambacho kitakuja kutokea na kipi ambacho kitakwenda kujiri, ni kwamba mama yake mkubwa hatima itabidi aondoke, lakini kumbuka ana ushahidi wote wa tukio lizima lililotokea, ana ushahidi wote. Pia aliweza kumwambia, na pia mama yake na Kelvin anajua kabisa kama huyu mama mkubwa ana ushahidi wote wa tukio lote la mauaji lililotokea, anajua kabisa kila kinachoendelea. Kwa hivyo hata kama ataondoka, basi mbele na mbeleni mambo yatakuja kuwa moto. Basi naomba nizungumze na wale wote ambao ndio kwanza bado wanaifuatilia hii tamthilia, huenda bado hawajaelewa, basi nakusihi uweze kufuatilia moja kwa moja katika pia channel ya Donta Plus, lakini Donta Family, lakini pia unao nafasi pia kuweza kutujuza hapo kwenye comment kwa upande wako ni kipi ambacho unakihisi kiweze kufanyika ili kusudi kuweza mambo sawa. Tamthilia hii itakuwa inarushwa kila siku, lakini pia kama unatamani iendelee kurushwa kila siku, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ya channel hii. Kama kweli unakubaliana na kile ambacho kimepangwa kwamba iweze kurushwa kila siku, basi bonyeza neno subscribe. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahishwa na kile kinachoendelea, hakikisha pia na wewe unakuwa wa kwanza kabisa. Yani unapotazama video hii, basi toa support kwa kubonyeza neno subscribe. Nichukue nafasi hii pia niweze kuwaalika wote ambao bado hawajaitazama waendelee kuifuatilia kuanzia episode ya kwanza hadi hapa tulivyofika, ili kusudi kuweza kuenjoy rasmi kupata mtiririko mzuri wa mwenendo na matukio mazuri, lazima uweze kuifuatilia. Ama hakika ni tamthilia ambayo ipo vizuri, japo maoni ya wengi wanatamani sini kadhaa ziweze kuongezeka. Kama ni miongoni mwa watu pia ambao unatamani sini kadhaa ziweze kuongezwa ili kusudi kuweza kuleta ubora na mzuri zaidi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha unaandika maoni yako hapo chini. Ukiachana hayo, kuna mengi kadhaa ambayo yameweza kujitokeza, hasa swala zima la Mary. Mary tukumbuka aliweza kuja yule ambaye ni mama mkubwa wake na Kelvin na kuweza kumwambia. Lakini Mary alichofanya makosa ni kwamba ni kumwambia Kelvin kwamba kuna mama mkubwa alikuja humu ndani na kunieleza kwamba wewe ulikuwa na mke wa zamani, kisha wiki mbili kabla baada ya mke kufariki ndipo ukanioa. Ni kitu ambacho Alitakiwa atulie kwanza, asikurupuke kuweza kukiongea. Mwisho wa siku madhara yake ndio hayo. Lakini ni lazima aweze kuongea pia, kwa sababu swala hilo kwa mpenzi wako lazima aweze kukujuza na kukuweka wazi, sio kukaa kimya tu. La japokuwa ndio hivyo. Lakini kumbuka amepanga pia kuweza kuondoka kama wiki mbili hivi kuelekea kule nyumbani kuwasalimia. Lakini hapo lazima pia aweze kuwaeleza hali halisi na situation kamili kuhusiana na hili swala la yeye kupata hii changamoto au swala zima la hili hapa. Kwa hivyo ukijaribu kutazama ni kwamba hapo kuna kitu ambacho kipo kinaendelea na kipo kama hivyo kama unavyoona. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unacho kitu cha kuweza kuzungumza, basi unaweza kutoa maoni yako hapo chini. Lakini pia ukiachana hayo, kuna swala zima la Jordan. Kumbuka Jordan kwa sasa anawaza sana uamuzi ambao unataka aweze kuchukua ni kuweza kumwambia Amina aweze kutoa mimba. Lakini je, itawezekana Amina ataweza kukubali? Hii yote ni kwa sababu Jordan mama yake hampendi yule mwanamke. Kwa hivyo sasa hapa bado kuna kazi kubwa sana ambayo ipo, kwa sababu ili kusudi Jordan aweze kuishi vizuri na mama yake waweze kuelewana, inabidi aweze kuachana na Amina. Sasa lakini kuna kitu kinawaunganisha pale, kuna ujauzito ambao upo hapo. Ndio kazi ipo kubwa sana ambayo inazidi kuleta changamoto kwamba je, hapo itakuwaje, ni namna gani itakavyokuwa. Kwa upande wako unahisi ni kitu gani ambacho unaweza ukamshauri hapo, ukaweza kumshauri ambaye ni Jordan aweze kukifanya, au huyu mama unamshauri kitu gani? Kwa sababu mama hampendi kabisa, yani hampendi kabisa huyu Amina, na Amina inaumiza sana. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ungana na sisi kwa kutuunga mkono kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Tukutane muda na saa mwingine. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mama mkubwa ameonyesha hali nyingine ya kutopendezwa na mazungumzo yaliyoendelea, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba huenda kuna kitu anakifahamu.
Japo baadhi ya watu bado hawajamuelewa kutokana na kuonekana kama anasapoti pande mbili. Yote kwa yote inabidi mama Kelvin aweze kuondoka pale. Lakini pia Kelvin kuna kitu anakifahamu, kitu ambacho kitaweza kumsaidia juu ya haya yote. Wewe ndio ukawa unajiuliza kwamba ni kipi hicho? Basi nikukaribishe katika uchambuzi na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Kabla ya yote, katika video hii tutapata nafasi pia ya kuzungumzia baadhi ya mambo mengi kadhaa kadhaa, lakini kitu cha msingi zaidi ni kualiki na nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufika hapa, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitufuatilia vizuri kabisa na unapenda na unathamini mchango wa tamthilia hizi, hasa ukiwa ni miongoni mwa watu ambao unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda tamthilia hii na kuweza kuikubali, basi nikwambie tu kwamba fanya kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Katika hatua iliyopita tumeweza kutazama mambo mengi kweli kweli, lakini katika hatua ijayo tutakwenda kutazama mambo mengi kweli kweli. Mambo hayo yatakuwa yakiwa na malengo tofauti, hasa lengo zima ikiwa ni kuweza kutoa burudani, lakini pia kuweza kutoa mafunzo kadhaa ambayo ni lengo la kuweza kujifunza huku ukipata burudani. Kwa hivyo yote hayo hapa utapata nafasi ya kuweza kuyachambua kwamba kwa wale ambao hawajaelewa, lakini pia kwa wale ambao hawajapata funzo lolote, kwa sababu katika movie hii lazima kila kitu uweze kukichukulia katika pande nyingine. Usipokifikiria zaidi, basi unaweza kujikuta haujajua kile kilichotokea, ukajua labda ni burudani tu, labda ni manyanyaso tu, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo inabidi uweze kujifunza. Kwa mfano, kuna pointi ya kunoti pale ambapo Kelvin alionekana akimvisha pete yule ambaye ni mpenzi wake ambaye ni Mary, ambaye ni kama mke wake japokuwa hawajawahi kulala naye. Lakini sasa ukiachana hayo ni kwamba kwa nini hataki kulala naye, nitakujuza hapa. Lakini pia ukiachana hayo pia kwa nini alipiga magoti wakati alipokuwa akimvisha pete, nitakufahamisha hapa. Kama nilivyokujuza, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini kabla sijaongea mengi zaidi, nikwambie tu kwamba unao nafasi pia kudondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitujuza kwa upande wako wewe ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa kwa sasa kupitia tamthilia hii. Maoni ya watu wengi sana kupitia social media mbalimbali waliweza kuzungumza kwamba inabidi Kelvin na Donta TV kupitia hii Donta Family basi waweze kuongeza baadhi ya matukio pia ili kuleta uzuri na watu kufuatilia matukio mengi zaidi, ili kusudi kuweza kuwa na matukio mengi zaidi katika hizi episode. Kwa upande wako ni kipi ambacho unakizungumzia kwamba je, movie hii au imejitosheleza hapa au tuongeze baadhi ya sini? Dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha tuweze kuanza moja kwa moja. Wakati hatua inatamatika, tuliweza kumuona mama mkubwa akiwa anawaza sana, akiwa anajifikiria kwamba je, hawa watu wana malengo gani? Kwa nini? Kwa sababu alisikiliza mazungumzo ya sehemu mbili na zote aliweza kuzisikiliza vizuri. Lakini pia kumbuka mpango wa mama Kelvin, yeye hataki kuondoka pale kwa sababu kama akiondoka atakuwa malengo yake hayajatimia. Kwa hivyo inabidi aweze kubaki, kitu ambacho anakipambania, na ndio maana alijaribu kujibadilisha aweze kuweka ile tunaita kwamba ni sura ya unafiki au unafiki ambao aliweza kufanya ili kusudi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha kwamba upande wa Kelvin anakuwa hana wasiwasi naye kutokana na hisia endapo zikimgusa. Kwa hivyo mpango wake ulikuwa ni huo, ndio maana anataka aendelee kubaki ili kusudi aweze kukamilisha jambo lake ambalo watu wengi hawapendezwi nalo, wanatamani pia watu wengi aweze kuondoka. Lakini pia ukiachana hao ni kwamba watu wengi ambao wajiuliza kwamba ni kweli mamake na Kelvin alikuwa akisema kwamba amezaa mtoto ambaye ni Zuzu, lakini hajui ukweli na uhalisia kwa nini Kelvin hataki kulala na huyu ambaye ni Mary, hataki kulala naye. Kama tulivyoona ameweza kumpatia pete na nini, lakini yote kwa yote ni kwamba bado kuna kitu ambacho kwa upande wa Mary bado hajalizishwa nacho kutokana na hajapata nafasi ya walau kuweza kulala na Kelvin. Na hapa Kelvin ni kitu ambacho anakiogopa. Watu wengi ambao wanajiuliza kwa nini anaogopa asiwezi kumpa ujauzito, ndio kitu ambacho anakiogopa, kwa sababu kama unavyojua mambo yaliyopo nyuma pazia yanafahamika zaidi. Lakini huyu ambaye ni bi mkubwa, yeye anakwenda kufuatilia, kwa sababu kumbuka alishakwisha kuwauliza maswali. Swali ambalo alimuuliza Kelvin ndilo swali hilo alienda kumuuliza yule mdada. Lakini kama uligundua pale ni kwamba Kelvin kuna kitu ambacho amekigundua kinaendelea. Alikigundua wapi? Amekigundua wakati ambapo alipokuwa akiwa amemkuta Mary ambaye ni mke wake na kumuuliza kwamba mama amekuja kufanya nini huyu bi mkubwa, na ndipo Mary akasema kwamba ni mambo tu ya kike, japo Kelvin hakutaka kujaji kwa sababu hata kama ni mambo ya kike lazima huyu ni mke wake, angeweza kumwambia, lakini ni kama amemficha hivi. Kwa hivyo hapo ni kama point fulani ameweza kuzinoti kwamba kuna kitu ambacho cha kitofauti ambacho kinazidi kuendelea. Lakini mambo mengi zaidi na ni kuhusiana na Mwamba ambapo alivyoweza kuambiwa kwamba ana ujauzito. Jamaa aliweza kufikiria na kukumbuka na kugundua kwamba ni kweli ile mimba ni ya kwake, lakini hapa lazima atamwambia aweze kuitoa. Lakini sijui sasa kwa upande wa yeye atajisikiaje au atafanyeje, sijajua kwa yote na yote, lakini na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unazidi kujifunza vitu vingi na kuenjoy kabisa. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo, pia miongoni mwa vitu vya msingi kabisa kuweza kuonesha upendo wako. Kama kweli unaipenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Kama nilivyokujuza kwa siku ya leo, utapata nafasi pia kuweza kusikiliza maoni yako, hasa kwa upande wako. Ni kipi ambacho wewe unakitamani kiweze kuwa au ni vipi ambavyo viweze kuongezwa. Kama unatamani tamthilia hii iweze kuwa inarushwa kila siku, pia unaweza kudondosha maoni yako hapo chini na utaweza kuyasikiliza. Basi hakikisha kitu cha msingi ni kwamba unabonyeza neno subscribe. Kama unatamani tamthilia hii iweze kurushwa kila siku, basi bonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini, alafu tutakutana wakati mwingine. Asante. Hii ni Bongo Movie Network, usiache kudondosha maoni yako hapo chini. Mama mkubwa ameonyesha hali nyingine ya kutopendezwa na mazungumzo yaliyoendelea, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwamba huenda kuna kitu anakifahamu, japo baadhi ya watu bado hawajamuelewa kutokana na kuonekana kama anasapoti pande mbili. Yote kwa yote, inabidi Mama Kelvin aweze kuondoka pale. Lakini pia Kelvin kuna kitu anakifahamu, kitu ambacho kitaweza kumsaidia juu ya haya yote. Huenda ukawa unajiuliza kwamba ni kipi hicho? Basi niukaribishe katika uchambuzi na moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Kabla ya yote, katika video hii tutapata nafasi pia ya kuzungumzia baadhi ya mambo mengi kadhaa kadhaa, lakini kitu cha msingi zaidi ni kualiki na nikwambie tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufika hapa, lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakitufuatilia vizuri kabisa na unapenda na unathamini mchango wa tamthilia hizi, hasa ukiwa ni miongoni mwa watu ambao unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda tamthilia hii na kuweza kuikubali, basi nikwambie tu kwamba fanya kitu cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Katika hatua iliyopita tumeweza kutazama mambo mengi kweli kweli, lakini katika hatua ijayo tutakwenda kutazama mambo mengi kweli kweli. Mambo hayo yatakuwa yakiwa na malengo tofauti, hasa lengo zima ikiwa ni kuweza kutoa burudani, lakini pia kuweza kutoa mafunzo kadhaa ambayo ni lengo la kuweza kujifunza huku ukipata burudani. Kwa hivyo yote hayo hapa utapata nafasi ya kuweza kuyachambua kwamba kwa wale ambao hawajaelewa, lakini pia kwa wale ambao hawajapata funzo lolote, kwa sababu katika movie hii lazima kila kitu uweze kukichukulia katika pande nyingine. Usipokifikiria zaidi, basi unaweza kujikuta haujajua kile kilichotokea, ukajua labda ni burudani tu, labda ni manyanyaso tu, lakini kuna vitu kadhaa ambavyo inabidi uweze kujifunza. Kwa mfano, kuna pointi ya kunoti pale ambapo Kelvin alionekana akimvisha pete yule ambaye ni mpenzi wake ambaye ni Mary, ambaye ni kama mke wake, japokuwa hawajawahi kulala naye. Lakini sasa ukiachana hayo ni kwamba kwa nini hataki kulala naye, nitakujuza hapa. Lakini pia ukiachana hayo pia kwa nini alipiga magoti wakati alipokuwa akimvisha pete, nitakufahamisha hapa. Kama nilivyokujuza, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini kabla sijaongea mengi zaidi, nikwambie tu kwamba unao nafasi pia kudondosha maoni yako hapo chini, hasa ukitujuza kwa upande wako wewe ni kitu gani au ni vitu gani ambavyo unahisi viweze kuongezwa kwa sasa kupitia tamthilia hii. Maoni ya watu wengi sana kupitia social media mbalimbali waliweza kuzungumza kwamba inabidi Kelvin Donta TV kupitia hii Donta Family basi waweze kuongeza baadhi ya matukio pia ili kuleta uzuri na watu kufuatilia matukio mengi zaidi, ili kusudi kuweza kuwa na matukio mengi zaidi katika hizi episode. Kwa upande wako ni kipi ambacho unakizungumzia kwamba je, movie hii au imejitosheleza hapa au tuongeze baadhi ya sini? Dondosha maoni yako hapo chini alafu kisha tuweze kuanza moja kwa moja. Wakati hatua inatamatika, tuliweza kumuona mama mkubwa akiwa anawaza sana, akiwa anajifikiria kwamba je, Hawa watu wana malengo gani? Kwa nini? Kwa sababu alisikiliza mazungumzo ya sehemu mbili na zote aliweza kuzisikiliza vizuri. Lakini pia kumbuka mpango wa mama Kelvin, yeye hataki kuondoka pale kwa sababu kama akiondoka atakuwa malengo yake hayajatimia. Kwa hivyo inabidi aweze kubaki, kitu ambacho anakipambania, na ndio maana alijaribu kujibadilisha aweze kuweka ile tunaita kwamba ni sura ya unafiki au unafiki ambao aliweza kufanya ili kusudi kwa lengo zima la kuweza kuhakikisha kwamba upande wa Kelvin anakuwa hana wasiwasi naye kutokana na hisia endapo zikimgusa. Kwa hivyo mpango wake ulikuwa ni huo, ndio maana anataka aendelee kubaki kusudi aweze kukamilisha jambo lake ambalo